Kuzuia. Bila shaka mpira wa leo nimevutiwa nao, ila mpira wakati tunaanza kidogo nikawa nasema mbona nahitaji ile Simba ya Wydad Casablanca ile tulicheza kule, yani nafungwa afu naridhika, why haiji?
Hivi mbona haiji
Nikaja nikaangalia Kagera Sukari wale kwao Kaitaba wana kiwanja chao ni cha nyasi bandia na hichi ni cha nyasi bandia. Ina maana umewaleta katika ardhi ambayo ile ile, yani sio nyumbani, yani ni mazoea yale yale ambao wameshazoea.
ardhi ya nyumbani
Lakini nikajiwaza siku ile ya mechi ya Wydad Casablanca, asilimia kubwa Wydad walikuwa wanatanua. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Saifeddine Bukhra na Yahya Jabrani walikuwa sana wanatanua. Kwa hiyo ina maana katika kutanua uwanja kila mtu anakuwa anafanya nini? Kila mtu anakuwa anacheza. Lakini hapa nikawa najiuliza kwa nini Simba ilikuwa haichezi ule mpira wa Wydad? Kumbe asilimia kubwa katikati tulikuwa compacted sana. Benchika, ndio maana tunakwambia huyu mwalimu bado kuna mengi sana atatupa. Alipoona hivyo akaona hapana, nimechezesha viungo watatu hapa, ni sasa ni gambling, nifanye gambling, nitoe kiungo mmoja ili tucheze. Bila shaka umeona baada sasa ya kuingia Kibu Dennis, ya kuingia Baleke, kwa hiyo sasa majukumu yakawa tofauti. Kibu anatanua uwanja, Onana anatanua uwanja, japo siku ya leo pia kwake haikuwa nzuri kazini, alafu Baleke ana stick. Kwa hiyo watu walipotanua tukawa tunaona watu wote wanacheza. Ndio maana umeona tumefunga magoli, timu inatengeneza magoli, tumekosa goli 5. Kanute japo kafunga kakosa goli 2, Baleke kakosa 1, Malone kakosa.
Chemaloni.
Yani kipindi cha pili tumekosa goli takriban goli 5. Kipindi cha kwanza tumekosa goli 3. Kwa hiyo hii Simba ni kwamba unaona kabisa kuna utengenezaji wa nafasi, nafasi zinakuwa nyingi sana. Lakini japokuwa Simba ya zamani tulikuwa tunashinda kweli, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nasema pointi 3 ni muhimu. Lakini kuna mwingine ananiambia hapana, pointi 3 sio muhimu, nataka ni ucheze mwingi. Lakini kwa hali ambayo iliyokuwepo tukasema bwana, ili twende nalo hivi hivi ili ngoma ili. Lakini bahati nzuri sasa hivi gari limewaka. Kama mchambuzi wangu Gharibu Mzinga anakuambia sasa hii Simba washa wifi na usizime data. Yes.
Mna kibarua dhidi ya Wydad hapo Jumanne katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Benchika ni kocha ambaye amekuja kuibadilisha Simba kweli kweli, na kule katika uwanja wao kule Mohamed kule Marrakesh sijui alifungwa dakika za jioni kabisa.
Yes. Marrakech.
Unahisi Benchika anakuja kufanya nini siku hiyo?
Kwanza hiyo game itakuwa ina majina mengi, do or die, kufa na kupona, kila kitu yani utaiona kwenye hiyo game. Ndio maana Mungu akipenda inshallah biidhnillah kesho Mbagala kuna ufunguzi wa kampeni wa mechi hiyo ya tarehe 19. Naombeni nyote tafadhalini muhudhurie kwa sababu hiyo game ya tarehe 19 tunaitaka. Hii ndiyo imeshika hatima yetu ya kwenda hatua nyingine. Na na imani Simba Sports Club timu yangu inafuzu kwenda hatua nyingine. Sasa tunafuzu vipi? Hapa sasa ni wakati wa kuwa kitu kimoja kwa ajili ya malengo. Wakati ligi inaanza tulijiwekea malengo matano. Katika hayo matano ni malengo matatu makubwa, mawili madogo. Matatu makubwa ni kuchukua NBC Premier League ambapo bado tupo kwenye race, kuchukua Azam Sports Federation Cup bado tupo kwenye race, na kuingia nusu fainali katika CAF Champions League. Kuingia wapi? Nusu fainali. Ukiendelea itakuwa ni ziada kama wenzetu walijiwekea malengo kufika tu makundi. Lakini kitaalam tunasema inatakiwa, yani you should, yani unapasa kufikiria yani aim high, malengo ya juu, usiweki malengo ya chini. Kwa hiyo sasa katika yale malengo matatu makubwa na hili limo la kwenda nusu finali, ya kwenda kutoka hapa kwenda robo finali kwenda nusu finali. Sasa tunatoka vipi? Ni kuhakikisha Wydad Athletic Club anakufa hapa tena goli nyingi ili momentum ya klabu yetu kwenda katika hatua nyingine iwe kubwa. Na kingine ambacho nilichofurahi katika ile game ya Wydad Athletic Club, kuna mchezaji mmoja anaitwa Yahya Jabrani kama sijakosea. Mechi hiyo inayofuata hatocheza. Mchezaji mmoja ni mwiba sana. Kwa hiyo ndio ile wanasema kwenye uzia unapenyeza rupia. Kwa hiyo kupitia hilo Tutawashauri wengine bwana, Yahya Jabrani pitieni pale pale. Kwa hiyo bado tupo kwenye race. Tunaombeni mje kwa wingi na mashabiki wote Tanzania, sehemu za karibu waje kwa wingi kwa ajili ya kuipeleka Simba hatua inayofuata, ndugu zangu.
Unafikiri watu